Video ya Diamond, na tunajua bwana ndugu yako Mwijaku anasema kwamba Diamond akikaa karibu na msanii anachukua nyota.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja. Hebu ngoja nikwambie, Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hawezi kumuita msanii yote akakataa wewe. Pale ndo kuna ugali wa mwisho kwa waimbaji wote. Haya, kimfano sasa akute Diamond utakataa? Ah, wewe mwanahabari njoo ufanye kazi kwangu ni kwa ajili utakataa? Acheni bwana, msiwatie watu njaa.
Hivi haya madai
Ngoja nikwambie, narudia tena, msije mkawatia watu njaa kwenye haya maisha. Diamond ni mwanamuziki mkubwa na ndo mfalme wa muziki. Na ndo vijana wote wametokea kwake. Kwa hiyo atapomwita kijana yote anakuja bila shuruti, haraka sana. Kwa hiyo msije mkawatia wasanii njaa jamani. Yule kalipo hela nyingi Marioo pale. Diamond hawezi kumwambia tu njoo mdogo wangu kaa hapa. Lazima mlipe hela nyingi.
Wanasema alikuwa anajificha ficha eti aonekane.
Ajifiche nini bwana? Sasa mbona nyinyi mmemwona? Alojificha anaonekana. Marioo lazima aende kwa kaka yake na kachukua hela nyingi tu. Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hata nyinyi wanahabari naweza kukwambia Diamond leo mshinde kwangu mnisikilize ninachofanya. Lazima kupeni hela nzuri. Jamani.
Maswali ni hayo ya kwamba huwa anachukua nyota baada ya
Achukui mtu nyota jamani. Pale alikoitwa yeye ndo kazidi kuonekana mdogo wangu Marioo kama yupo na bingwa na mziki wake unaendelea. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mimi mbona watu wanasema vibaya, lakini ndo wanazidi kunipeleka mbele. Tena wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya kipesa. Na wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya influencer. Lakini baadaye akimpa kichogo huyo mtu hivi, kumbe hujui mabaya ndo anakupeleka mbali. Kwa hiyo Marioo pale yuko sehemu sahihi na akijatokea chochote kibaya na kitazidi kuwa vizuri na mambo yake yataendelea kuwa mazuri.
Na nyota haibiwi.
Na nyota hizi kuibiwa, ataibiwaje nyota bwana? Jamani, hao waliotoka kwa huyo Diamond mbona wanaendelea na nyota zao? Sasa anaiba vipi nyota? Ngoja leo nikwambieni wanahabari. Ujue watu wanapendaga tu kuzungumza kutaka sifa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana nasemaga mtandao ni mzuri afu baadaye unakutoa kwenye reli. Kuna wanamuziki wakubwa sasa hivi hapa tunao, wadogo zetu. Wote wametokea kwa yule. Sasa nyota kaiba vipi? Mbona wao wanaonekana na nyota, wanaona mamali, wana magari ya kifahari na wote wametokea kwa Diamond. Yes, ndo anawapa watu nyota. Yes, ndo anawapa watu nyota. Sasa wanamuziki wote wadogo wadogo sasa hivi wamekuwa maarufu, matajiri wakubwa, mabilionea, nyota wote wametokea kwa Diamond.
Kolabo ya
Yeye ndo anawapa nyota vijana wake. Anawapenda waendelee mbele. Si hao ndugu zetu wako mbali sasa hivi. Wana magari ya kifahari, wana maisha mazuri. Wote wametokea kwa bingwa. Sasa kwa nini mnakuwa mnamcrush sana Diamond, mnamuongelea mabaya? Kwa nini mnaweka uchawi mbele kwa Diamond?
sio sisi,
Kwa nini mnaweka uchawi mbele?
inavyosemekana kwamba.
sio sisi,
Acheni bwana, angalieni mazuri yake.
Ndio.
miongoni mwa mtu anayemtaja.
Kama wangekuwa yeye anachukua nyota, wale wengine msingi waona wasingekuwa mafalme. Ah, hapa jua kali mnanichosha.
Uko sahihi Doto Magari.